Kaka samahani, aliyefariki hapa ni marehemu Mchafu Star ndo amefariki.
Jamani, tunalumbana nini? Hapa tupo msibani. Tuangalie basi kilichotuleta hapa, tufanye nini? Malumbano mengine haya tufanye mazishi kwanza. Vikao vya tandandugu si vipo?
I say, kama ndio hivyo, twendeni tukazike.
Au sio?
Eh, tukazike.
Sheria.
Hiyo ni sheria, kama mwenzetu ametangulia, sisi tukazike. Na sisi tunaenda njia moja. Au inakuwaje?
Hapo.
Tunachelewa sasa, tukazike jamani, malumbano mengi.
Haina shida.
Kaka amka! Kaka! Kaka!
Uti
Kaka amka basi.
Usijali Uti, yote ni mipango ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa.
Yani pesa umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha. Wewe pesa wapatikana wapi? Hiyo inayonitesa na kuninyima utu. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha, dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani. Yani pesa umenifunza mengi, unaleta
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha, dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo.
Kuwa kama sinema, pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani.
Hebu nisubirie kidogo.
Dada, kwani unajua?
Hapana, mimi hata simfahamu.
Du, wewe sister umenisahau. Wewe si ndio tulikutana kwenye msiba wa Mchafu? Ah, tuachane nayo. Mume wako yupo nyumbani?
Hii wewe kaka umechanganyikiwa ni? Mimi nimeolewa tangia lini? Unaniuliza mimi au unamuuliza dadangu?
Nilikuwa namuuliza huyu mume wako yupo nyumbani?
Umeshinda kumtafuta kwenye simu? Hayupo nyumbani, kuna lingine?
Du, hamna, ya kwangu ilikuwa hayo tu.
Haya, sawa.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika.
Kijana, yaani mtu bado msafi namna hii, mimi mnafanya kazi gani? Vijana wangu, kuna namna mnaenda sawa, kuna namna mnanifelisha. Anyway, huu mchezo nilikwambia hautaki hasira, na siku zote huwezi kushindana na kimvuli chako. Mimi nikiamua jambo langu kamwe siwezi nikashindwa. Kijana, hapa umeingia tundu bovu.
Oh, unacheka. Oh, unacheka. Oh.
Vijana,
Sio mnyama eti eh? Mimi ni binadamu kama nyie. Alafu wewe unajiita bosi, bosi.
Oh, hatujakuruhusu kuongea.
anyway, mwache, mwache, mwache.
Sikia.
Yes, unataka kuniambia kitu gani kijana?
Alafu sauti kama naijua vile. Hivi kwani nimekosea nini?
Karibu dada, tupo.
Asante.
Karibu. Nisaidie nini?
Hii shida yangu nilikuwa namtafuta mpenzi wangu anaitwa Salum, amepotea na siku nyingi sasa hivi kama wiki 2. Kwa hiyo siku sio chache nimeambiwa alikuwa huko. Sijui utakuwa unamfahamu.
Yukoje huyo mtu? Huna hata picha yake?
Hapana, picha yake sina, lakini mkaka fulani hivi anapenda kufunga kuna kitambaa cha Kiislamu, vile vitambaa anafungaga vichwani, lakini pia yani yupo yupo tu, unaweza ukasema labda anavuta bangi vile, lakini sio mrefu sana wala sio mfupi sana, wala hana mwili kiivo, yani ni mtu fulani tu saizi ya kati, afu kwa hapa mbele ana meno mekundu kidogo.
Kwa jinsi ulivyonielezea huyo mtu kama vile si mgeni kwangu. Kwa mimi ninavyomjua kwa jina lake, yani anaitwa Samuel D.
Samuel D.
Ndio.
Kwa mimi ninavyojua anaitwa Salum D. Basi nahisi atakuwa ni yeye. Pengine tu anapenda kutumia majina mbalimbali. Lakini yeye pia ni yeye. Nakumbuka kuna siku za nyuma alishawahi kuniambia kwamba anaitwa Samueli au Salum au Ngosha. Kwa hiyo atakuwa ni yeye. Mara mwisho kuja hapa ni lini?
Mara mwisho kuja hapa ni muda kidogo. Sijajua kwa sasa hivi, labda tuulizie ulizie, labda tunaweza tukampata. Ndio.
Ni sawa basi, itabidi unisaidie kufanya hivyo, maana na shida naye sana, amepotea na sielewi yuko wapi, yani amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana.
Labda tungefanya kitu kimoja, tuende kwanza.
Alafu babu ama kweli yeye ni wachumba. Najiita wanaume, alafu mmenifunga, mmenipiga, mmeniziba macho nisiwaone. Why? Kwa nini? Alafu wewe, kwani nimekukosea nini? Umenipa vijana. Vijana na nguvu zao ngoja kuniteka, wamenipiga. Wameshindwa kutafuta kwa jasho lao. Unawalipa hela. Hivi nikuulize, kwani nimekukosea nini?
Chanzo ni nini haswa mpaka unanifanyia kitendo kibaya kama hivi? Unyama kabisa, ni binadamu wenzio unamfanyia unyama kama huu. Nimekukosea nini? Hebu niambie nijue. Kosa ni nini? Niambie nijue. Kosa ni nini?
Hata mara ya kwanza nilikukanya, na mpaka sasa inaonekana akili yako ni nzito sana. Wewe ni mtu ambao huwezi kuvumbua mambo kwa kirahisi. Huu mchezo nilikwambia umeuanza, lakini hautaweza kumaliza. Hujajua shida ni nini? Tatizo ni nini? Tatizo ni pesa. Pesa ndio inayozungumza. Usicheze na waliokuzidi kwa kila kitu. Wewe ni mtoto tu, hauna chochote. Sisi ndio wenye huu ulimwengu, tunaamua kwa dakika hii tukufanye nini, kwa muda gani tukugeuze, tukufanye nini. Naweza kugeuza ukawa nzi. Kijana, jichunge sana, chunga sana maisha yako, na siku zote usikubali kuingizwa ingizwa kwenye michezo ambao hujui mwisho wa siku itakuja kuishaje. Lakini nikirudi nisikute uchafu wowote, na nikikuta kuna tofauti, mimi na yeye tutamalizana. Natoka.
Kuna muda natamani hata ardhi pasuke nizame huko chini, maana nimeshindwa vumilia ya mateso. Japo binadamu ni lazima majaribu yatufike hapa duniani, ila yananizidia. Oh, oh, eh, oh, ah.
Hasani, tuko bwana.
Nakuona mzee umejirelax kinyama.
Niache kutulia, niko na shemeji yako hapa.
Mazingira tu yenyewe yanaruhusu uweze kutulia taa hivyo, ila unyama.
Nielekeze.
Sasa na unakumbuka kuna muda nilikupigia simu, yule mshaji bwana anahitaji tufanye kazi. Kwa kama vipi nini tunaweza tukapata muda tukazungumza naye afu mambo yakakaa sawa.
Okay, sawa. Ngoja ni basi nijaribu kumshirikisha na mpenzi hapa. Sasa mtu hapa unaona sana kuna issue fulani hapa nataka kuzungumza na sisi.
Ishu gani?
Tujaribu kumsikiliza basi.
Sawa.
Au unasemaje?
Haina shida, tunasikiliza.
Okay, babu, ongea, haina shida, wewe ongea tu usijali.
Ya karibu ongea.
Ni issue serious kidogo kama unavyojua. Yule mshaji amemind kujoin na group letu. Kwa isingekuwa vema kama tusingempa muda wa kumsikiliza afu tukajua na yeye ana nini, amekuja na nini. Huenda mwisho wa siku tukashirikiana afu tukafanya kitu kizuri zaidi ya hiki ambako tunakifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience, nishafanya naye kazi kipindi cha nyuma, yuko fresh. Mchongo huo ndo nimekuletea. Kwa sijajua wewe utanipanga vipi, lakini najua kila kitu kitakuwa sawa.
Oh, wow. Haina shida. Haina shida kabisa, nishakupata. Sasa mtu. Sasa tusikilize, sini bado zinaendelea. Hello guys, kwa majina naitwa Samuel Daniel Masunga, ukipenda niite nani?
Salumu.
Au Ngosha Family mwenyewe hapo. Bwana, leo nimekuja kwenu hapa mbele ya kamera, nataka niwaambie kitu. Bwana, sisi tunapenda sana kunyanyua vipaji vya watu. Then kwa watoto, watu wakubwa, na watu wengi wanatuulizia sana mnapatikanaje? Bwana, usichoke. Ingia YouTube, andika Ngosha Family. Hakikisha hii sura unaiona hii mwanangu. Kuna wengine sasa hivi wakina Ngosha Family wamekuwa wengi sana. Wamekuwa ni wengi sana. Wewe ukiona hii sura usichoke. Cha kukwambia tunatajia namba hizo watajie. Bwana, tunapatikana kwa 06 80 81 29 90 au 06 58 87 36 98. Bwana, kipaji changu ndio utajiri wangu.
Ndio hivyo. Msichoke sana kutufuatilia. Ingia YouTube search nani?
Ngosha Family.
Ah, amepoa. Soja. Search nani?
Ngosha Family.
Unatupata. Big up sana.
Dada za saizi wazima hapa nyumbani?
Sisi wazima. Karibu nikusaidie nini?
Samahani dada, nimekutembelea, nataka nikuulize kitu hichi kimoja.
Haina shida, naruhusiwa kuuliza.
Sawa dadangu, umeniruhusu kukuuliza swali. Nimeona dadangu nije hapa kukutembelea tembelea, maana umefiwa na kaka yako, umebaki peke yako. Nikiangalia wewe ni mtoto wa kike, na ninavyoelewa mtaa wetu hapa vibaka ni wengi, kuna wakabaji. Kwa hiyo nimeona sio poa, nimekuja kukutembelea ili nije nikuombe nianze kukulinda hapa. Unaonaje?
Samahani kakaangu. Kwani umeamua mimi nahitaji ulinzi hapa?
Sio hivyo, sio hivyo dadangu, samahani, lakini natambua wewe ni mtoto wa kike na unahitaji ulinzi.
Samahani kakaangu, nakuomba tu uondoke kabla mashetani yangu hayajapanda. Maana yakipanda hapa sijui itakuwaje.
Pesa inanitesa, inanitenga na marafiki.
Binti, nisikilize kwa makini. Marehemu tulikuwa tunamdai mamilioni, unaelewa? Milioni 3 za Tanzania. Wewe vipi huo mzigo wetu mnatulipa au dharau? Kama vipi tunakubeba hata wewe mwenyewe. Maiti tushazika, kila kitu utawala, tulipe mali zetu tuishie.
Hatuchekelei.
Samahani jamani, mimi ilo silijui kama mlikuwa mnamdai marehemu au vipi. Sasa kwenye msiba sio wanatangaza madeni, mbona sikuona mjitokeze?
Samahani wa binti, hatujaja hapa kulumbana. Hapa tunataka chetu, au kama unaona vipi, weke hii nyumba bondi, si tuiuze, si tupate chetu tupite hivi.
Umeongea kweli Mr. Soja. Sema nini? Ache dharau. Tupe hati ya nyumba tuishie.
Msinione hivyo, msidhani kuwa mimi sina ndugu. Nina ndugu wa kunisaidia vizuri tu, na hiyo hati ya nyumba wala si wapi.
Sikiliza kidege upepo, nakupa siku hizi siku 3 tukute hizi milioni 3, na sio milioni 3, tunataka bilioni 3. Sijui unanielewa.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
sasa hivi kwanza
Kwema za wewe.
salama.
Niambie mke wangu.
Maana sasa hivi shemeji yangu simuoni.
Shemeji yako bwana yule, kiukweli hata mimi sijaelewa kaenda wapi, kwa sababu hata nilipokuja hapa sijamkuta. Kwa hiyo sijajua katika pitapita zake huko au muondoko wake hapa, sijui ameondokaje, na mimi sina mawasiliano naye.
Hii shida yangu ilikuwa namtafuta mpenzi wangu anaitwa Salum, Amepotea na siku nyingi sasa hivi kama wiki 2. Kwa hiyo siku sio chache nimeambiwa alikuwa huko. Sijui utakuwa unamfahamu.
Yukoje huyo mtu? Una hata picha yake?
Hapana, picha yake sina, lakini mkaka fulani hivi anapenda kufunga kwenye kitambaa cha Kiislamu, vile vitambaa anafungaga hivi vichwani. Lakini pia yani yupo tu, unaweza ukasema labda anavuta.
Basi sawa, mimi ya kwangu yalikuwa hayo tu.
Sawa mke wangu, sijali kuhusu hilo.
Haya sawa.
Kuna muda natamani hata ardhi pasuke nizame huko chini, maana nimeshindwa vumilia ya mateso. Japo binadamu ni lazima majaliwa.